Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kama alivyokuambisha na Mwanguroje. Tuliona juzi Wasafi Festival imezinduliwa na Diamond alitia comment kwamba anaweza akawepo Abdukiba, ndugu wake Alikiba, na pia amesema wana collab naye. Tuambie kwanza ile situation ya Abdukiba kwenda nyumbani kwa Diamond ilikuwaje? Mbona Abdukiba anasema yeye hajui amejikuta yuko pale. Hem, tusimulie ilikuwaje ile situation.
Mimi nataka nikwambie tu wazi, Abdukiba ni mtu safi sana, wala sio mtu wa magomvi. Kwanza kuna hata ukimshambulia Abdukiba wewe mwenyewe unaona aibu, wewe unayemshambulia Abdukiba. Sasa wewe ushamwona Abdukiba anaongea? Hata interview kufanya, anaweza akafanya moja baada ya miaka 16. Interview hii moja. Abdukiba, bora hata kaka yake Alikiba anaongea ongea. Yeye Abdukiba haongeagi chochote.
Hiyo linki.
Mimi naona wewe ni bubu. Sasa uweze kwenda kumshambulia Abdukiba, ni mtu wa watu, hanaga matatizo, hanaga ngorane na mtu yoyote, na ana kanyimbo na Diamond Platnumz. Kwa kuendelea kumshambulia kutaka kutengeneza conflict of interest for nothing.
Okay. Wakati Diamond anaendelea na mabishano yake na Alikiba, watu wote ambao wako upande wa Diamond walikuwa wanaamini Enjoy ni kali kuliko Sumu. Baada ya tu Diamond kukutana na Abdukiba, wakaimba ile Sumu. Watu wote wa upande wa Diamond, Wasafi crew nzima, wakaanza kuposti nyimbo ya Sumu kwamba ni nyimbo kali sana. Ila tu baada ya Diamond kuonana na Abdukiba. Na hiyo ni moja. Ilikuwaje? Kwa nini baadaye mkageuka? Pili, issue ya Diamond kumgusa mke wa Alikiba ilizua taharuki. Yaani ili watu walimgeuka tena Diamond kwamba kwa nini kama ni bato ni bato nyie wanaume. Kwa nini uingize mke wa mtu kwenye ugomvi wenu? Wewe ulifikiriaje huko kama Babalevo?
Na yeye mwenyewe alihusika Baba Levo na.
Na yeye ulituma madongo yako.
Mimi nadhani cha kwanza kuhusiana na Sumu, ambaye anasema Sumu ni nyimbo mbaya, huyo atakuwa amechanganyikiwa kwamba Sumu ni nyimbo mbaya. Eti ukae hapa ile Sumu, Marioo na Alikiba ni nyimbo ya hovyo na kila kitu, huyo ni mtu mweu. Ile Sumu ni ngoma kali, umeelewa vizuri? Marioo na Alikiba ni wasanii wakali, walikutana kwa pamoja wakafanya wakachapa ngoma, lakini walikuja wakachapwa na Enjoy ambayo imekutanisha Diamond na Jux. Sasa Diamond na Jux kuwa ngoma kali haimaanishi kwamba Sumu sio ngoma kali. Sio kama unanielewa. Diamond na Alikiba wana fitina ambayo ni ya miaka mirefu, miaka mingi. Na kuna muda mtu akikosa silaha anachukua lolote akushindilie hilo tope ili ubaki unahangaika nalo, yeye ajikatae endelea mambo yake mengine. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Alitafuta chochote ambacho anaweza kumshindilia nacho Alikiba ili amtolee kelele. Na hili kelele iliisha. Kelele iliisha. So kiuhalisia, Diamond na Alikiba ni mahasimu na hilo tunakubali. Na kiuhalisia kabisa na mimi naamini uhasimu wa Diamond na Alikiba uko kwenye level ambayo ndio tunayoitaka. Hao wengine walikuwa wanajiingiza kwenye vita ambazo hawaziwezi na wamejikuta wamepata hasara sana.
Kama
Hasara, wametumia hela nyingi sana kupambana na Diamond na wametumia nguvu nyingi sana, lakini mwisho wa siku wameonekana bado ni wadogo. Diamond bado yuko pape kwenye level yake ya juu. So watulie.
sawa.
Hata Kirandage kupata hasara sana.
Issue mke wake mbona hujaigusia? Issue
Sio nasema issue ya mke wake ndio Diamond alitafuta dongo lolote la kumshindilia Alikiba ili Alikiba akae kimya.
kwa nini wewe na wewe ulihusika uliingia?
Sasa mimi Diamond akishaelekeza sehemu mimi naelekea wapi? Wewe unataka vipi?
Na kweli nimeomba msamaha pia kuhusiana na hiyo issue ya mke wa.
Nani? Hatujaomba chochote. Tena kama kiongozi wote ataomba msamaha kwenye hilo itamkuta kama ile ya Davido.
Sawa, mimi nikuulize kitu hapo hapo. Tumemwona Ommy Dimpoz yuko karibu na Diamond tena, na wapo waliofurahia, wako wengine kama hawajaelewa. Nimeona kuna baadhi ya comment hata Mange na comment na nini kwamba litamkuta jambo tena, usikae na yani wanasema adui yako sio kikuchekea nani. Wewe unafahamu nini kiliwahi kutokea kuhusu Ommy Dimpoz na Diamond na kipi kimesababisha tena wamerudi kuwa pamoja,
Mimi ninachoamini aliyesababisha Diamond na Ommy Dimpoz urafiki umerudi, kwanza ni Ommy Dimpoz mwenyewe.
kwamba alijipendekeza?
Hakujipendekeza wala nini. Ommy Dimpoz sasa hivi ni mtu ambaye ni tajiri. Ana mahela, ana maisha yake, ana mshahara wake mkubwa na kila kitu. Lakini nadhani ile moyo wa fadhila wa kuona kuna mtu alinisaidia kunitoa sehemu moja kunileta sehemu nyingine, au sio bwana, leo hii hatuongei naye, ile nadhani nafsi ilikuwa inamsuta mara kwa mara. So aliamua kuyamaliza, na alipoamua kuyamaliza kutana na Diamond pia ni kama alikuwa amemiss mshikaji wake miaka mingi, Wakiwali wakikaa stori zao ukiwasikia ndio unagundua kabisa hawa kweli walikuwa wamemisiana kwa muda mrefu. Wanavyocheka, wanavyofurahi. So Diamond akaona hakuna namna yoyote, akasamehe na maisha mengine yakaendelea. So kwa upande wangu mimi naona ni jambo zuri, na nataka nikuibie tu siri. Sasa hivi Diamond yuko anamaliza matatizo na watu wote ambao alikuwa nao na matatizo nao ambao wako tayari. So kuna wengine hawako tayari, lakini ambao wako tayari Diamond yuko anamaliza. Kwa sababu sasa Diamond anasali sana. Swala tano anasali, unaona mtu anavuta uradi, anasali, anasali, anasali. Nadhani ameshaona kama ameshapata riski, sasa ni vyema kumaliza matatizo ya watu ambao alikuwa nao mwanzoni. So Ommy Dimpoz ana furaha, na sasa hivi anarekodi mangoma mapya na nini, maisha yake yanaendelea vizuri. So kwa mimi sioni kama kuna haja ya kumshindia tena Diamond na Ommy Dimpoz, ndugu yangu.
Sababu ilikuwa ni nini ugomvi? Usiojua. Kwa sababu tumeona wengine wanahusisha mpaka
Sasa tukianza kurudisha mambo, kwa nini Ommy Dimpoz na Diamond waligombana? Ile tunakuwa tunawarudishia nyongo ambao wameshaitema. Na nyewe waandishi wa habari, na tena wewe video wewe. Mimi nadia unaona huyu video huyu. Unataka kuleta vitu ulete uanze kuchokonoa vitu vya chini ambavyo
kuna watu wamecomment sasa kwa kuwajibu tu kwa niaba. Kuna mwingine amesema uwekewe tena sumu hatutakutibia. Mwingine akamtaja hadi
mimi nachoamini kwamba wamemaliza ugomvi na hakuna kibaya chochote ambacho kinaendelea. Diamond sasa hivi anamaliza ugomvi na kila mtu ambaye alikuwa na matatizo naye.
Okay, Baba Levo, umeona post ya Shetta aliyodai kwamba huu ni
Shetta ameenda South Africa gani? Unajua lazima ukae mtu unakaa na Shetta, unajiuliza huyu Shetta South Africa gani ambao ameenda. Mimi nilikuwa South Africa, nimekaa South Africa pale. Ngoma nasikia zinalia, ngoma ya Mr. Louis ile nini inaitwa?
Tennis.
Mapopo si mapopo ile.
Mapopo ile.
Popo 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 linalia. Ngoma ya Diamond Platnumz Shu inalia. Superstar Diamond na nani yule inalia. Sasa yeye ni nyimbo gani ambazo hajazisikia kule? Umeenda South Africa gani? Hiyo ndio swali.
Amesema hiki ni kiama cha muziki wa mapiano.
Hana uwezo kuweka kiama cha muziki wa mapiano. Muziki wa mapiano unaweza kuuawa na singeli peke yake.
Okay.
Sio bongo flavor. Singeli ndio inaweza kaua ule muziki wa mapiano.